Cha Sheria na Haki za Binadamu leo kimezindua taarifa ya haki za binadamu na biashara ya mwaka 2014, ambapo imeonyesha kuwepo kwa ukiukwaji wa haki za binadamu katika ajira, hasa katika makampuni ya biashara na wawekezaji hapa nchini. Taarifa ya Victoria Robert inasomwa hapa studio.
Akizindua taarifa hiyo, mkurugenzi wa utafiti na nyaraka kutoka katika Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Bwana Godlisten Nyage, amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuungana pamoja katika kutetea na kupambana na ukiukwaji wa haki za binadamu, ikiwemo kushirikisha serikali ili kila mwananchi anayefanya biashara huku akiwa ameajiriwa na kampuni yoyote ama wawekezaji, haki zake ziweze kulindwa kama binadamu mwenye mahitaji sahihi.
Eneo hili la haki za binadamu na biashara ni eneo ambalo linatambulika, lakini lilikuwa halijapewa kipaumbele kupita linavyohitaji.
Makampuni au wawekezaji wanavyojipatia ardhi katika nchi yetu, je, wanafuata taratibu gani na namna gani wanahakikisha kwamba wapatapo ardhi hizi wanahusiana vizuri na jamii zinazowazunguka katika maeneo hayo. Pia tunaangalia namna gani katika kazi hizo basi makampuni na wafanyabiashara wanaheshimu haki za mazingira safi na salama.
Flaviana Charles ni mtafiti wa taarifa hiyo iliyozinduliwa, ambapo amesema taarifa hiyo ni sehemu ya mpango mkakati wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambayo inazinduliwa kila mwaka ili kuhakikisha makampuni yanatekeleza haki za binadamu.
Moja ya mambo ambayo tumejipangia kuyafanyia kazi ni kuhakikisha kwamba tunafuatilia na kusimamia na kuangalia utendaji na uwajibikaji wa makampuni na serikali.
Aziza Bakari, Channel 10.